Mtume anaondoka duniani, tayari familia yake inaingia katika matatizo. Binti yake aliyekuwa anampenda Fatima Zahra anabakia muda mchache anaondoka duniani. Ali ibn Abi Talib anamkamata Fatima, anakwenda kumzika kwa muda mchache. Haukuchukua muda, Sayyidina Ali anapiga upanga ndani ya msikiti, anasema maneno yake mazito, fustu wa rabbil Kaaba, nimefaulu na apa kwa Bwana wa Kaaba. Haikupita muda, Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, mtoto wa Mtume na mjukuu wa Mtume, anahusia azikwe karibu na kaburi la Mtume. Janaeza linabebwa, unanyanyuka mshari unaelekezwa kwenye janaeza lake, janaeza la mtoto wa Mtume na mjukuu wa Mtume. Janaeza linapigwa mshari, anatamka mtu anasema, la tudfinu man la uhibbu fi baiti, msimzike yule ambaye simpendi nyumbani kwangu. Yote ni maasasi, ni matatizo ndani ya kizazi cha Mtume. Na mwisho na kubwa na zito la kutisha ni tukio la Karbala kutoka kwa Abu Abdillah al-Husayn. Al-Imamu al-Husayn yeye na kizazi chake anatoka anaelekea katika ardhi ya Karbala. Malengo makubwa ni nini? Malengo makubwa ni kunusuru la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ibn Abbas, Muhammad ibn al-Hanafiya, Ummu Salama wanamng'ang'ania kumuuliza kwamba kama unakwenda katika ardhi ya Karbala kuuawa, kitu gani kinakufanya utoke na watoto wako? Anasemaje? Anasema shaa Allah an yarani qatila wa shaa Allah an yarahum sab'a.
Ali Muhammad salawat.
Mungu amependa anione mimi ninauawa katika ardhi ya Karbala, na amependa aone kizazi changu, mtu kama vile Zainab, mtu kama vile Ummu Kulthum, Zainul Abidin, wanafungwa nyororo na kuburuzwa katika ardhi ya Karbala. Mungu hilo amelipenda kweli. Al-Imamu Hussein akatoka katika ardhi ya Karbala kwa ajili ya kuutetea Uislamu, akapambana yeye na gurupu la watu 83, fil muqabil, upande mwingine maadui watu wasiopungua 30,000. Al-Imamu Hussein mwisho wa yote anajikuta yuko peke yake katika ardhi ya Karbala.
Ya Hussein, Ya Hussein, Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein,